Yaani kumbe kuna majira yako ambayo yameandaliwa wewe, unaweza kukaa kidogo, kaa kidogo.
Amina, amina.
Yaani kuna majira yameandaliwa wewe kuwa mwaka huu utajenga. Na ikifika hayo majira utaona kiu. Yaani unaanza kuangalia angalia nyumba za watu, nyumba imejengwa vizuri. Hii nyumba hii, na mimi ningekuwa na nyumba hii. Lakini hujajua kama ni majira yako yamefika. Unaona? Unaanza hata kuulizia ulizia viwanja. Unaona? Ila hujajua kama majira yako yamefika. Lakini ukumbuke nimekuambia huko mwanzo, ili malango yako yawe wazi, zaka. Si unanielewa? Kwa hiyo ikifika majira ya kujenga, ni majira ambayo wewe mwenyewe utayajua binafsi, utajua kabisa. Yaani kwanza unajikuta ile nyumba unayopanga kwanza umeichukia ghafla, wakati siku zote ulikuwa unaipenda. Ghafla unaichukia. Yaani unakuwa unatamani kuwa kwako. Unatamani uwe kwako. Hebu nitoe ka ushuhuda kidogo. Bwana apewe sifa. Nakumbuka wakati tunataka kujenga. Yaani tulikuwa tumechoka, tulikuwa tunakaa. Tunataka kujenga. Yaani tukikaa tukiongea maongezi yetu ni hayo hayo. Yaani tukikaa na mwenzangu huku tumechoka, tunahitaji kujenga. Tukamwita fundi. Tathmini pekee yake anayetupa kujenga nyumba ni kubwa. Tukasema tuanze kumeki. Yaani tunajitahidi kumeki, lakini tulipofika milioni 4 ngome imesimama. Ikifika milioni 4 na laki 5 mtoto kaugua, tunarudi kwenye 4. Na japo fundi alisema japo hata kwa kuanzia mwe hata na milioni hata 10, japo mtasogea kidogo. Anyway, nikarudi kwa mke, mama sikiliza, tujenge hata chumba cha nyuma, madam tuhame tu. Akasema hapana, tujenge nyumba yote. Bwana apewe sifa. Sasa hii milioni 4 tutapata lini? Bwana apewe sifa. Akasema wacha tuanze. Kumwita fundi milioni 4, hata msingi si kama mtatoboa. Lakini tuna kiu, imefika majira ya kujenga. Yaani tunaumia, hatuna raha, imefika yale majira tunahitaji kujenga. Mwenzangu akaniforce, akaita mafundi, wakaanza kujenga na milioni 4. Huwezi kuamini kilichotokea. Ile nyumba haikusimama mpaka tulipohamia. Bwana apewe sifa. Ni kwa vile tulicheza na majira. Nini kilitokea sasa? Wakati tumeshaanza ujenzi, Mungu akatuinulia dada mmoja yuko Dar es Salaam, akawa ananipa oda ya bidhaa ya kutengeneza vyakula inaitwa damu, mifupa na dagaa. Unaona? From nowhere tulipoanza tu ujenzi, udada ndo ananipigia simu anajitokeza. Akasema utakuwa na damu ndio, utakuwa na mifupa ndio, utakuwa na dagaa ndio. Nahitaji mzigo wa milioni 6. Bwana apewe sifa. Tukachukua ule mzigo tukamtumia. Huku mafundi ilikuwa akishakata milioni 4 waendelee, tayari tuna 10 hapo. Kazi ikaendelea. Bwana apewe sifa. Yaani inapokuwa imebaki kama milioni 1 au laki 5 hivi, dada anapiga tena simu, nahitaji mzigo mwingine kama ule ule. Bwana apewe sifa. Nafikiri angekuwepo mke wangu angeongea vizuri. Nyumba ikaenda. Ikaenda. Heli kikata, nahitaji mzigo kama ule ule. Mpaka tulipohamia kwenye ile nyumba. Yule dada nikakuta sijapigiwa simu ya kuwa nataka mzigo kama ule ule. Ikabidi sasa mimi ndo nipige simu. Dada vipi, mbona oda hamna? Sasa hivi nimebadilisha formula. Situmii tena damu. Dagaa je? Na dagaa nauza situmii, natumia soya. Mifupa nayo situmii, natumia kitu kingine. Kwa hiyo hamna oda ya kunipa. Kwa sasa hivi hamna. Nikarudi, kumbe hili ni lango lililoinuliwa kwenye majira kama haya. Bwana apewe sifa. Yaani ni kwamba huyu aliinuliwa special kwa ajili ya yale majira ya kwetu kujenga. Kwa hiyo akainuliwa, akatusaidia kujenga nyumba. Ilipoisha, biashara yake imeisha. Mpaka leo sijawahi kupewa oda hata ya chumvi. Bwana apewe sifa. Na wala sijawahi kukamata hela nyingi. Na wala wazo la kujenga halijawahi kuja tena. Bwana apewe sifa. Yaani tulivyohamia tu. Tulivyohamia Ila ukiona una kiu ndani yako, una kiu, yani unahitaji kwanza kufanya kitu fulani, ujue ni muda wako umefika.
Amen.
Yaani hayo ni majira ya kwako. Kwa hiyo majira ya kwako yakishafika, lile ambalo unaona moyo unasukuma, anza kufanya.